Naam, karibu tena mtazamaji.
Na mtazamaji, nafikiri sasa hivi ni wasaa Naam.
Wa mdahalo. Naona jumbe zimekuwa nyingi.
Wanasemaje?
Mambo ya kuzoeana no. Mmoja hapa anasema haina ribu.
Wanasema hiyo.
Wanasema kuzoeana ndio kujua vile mwenzako wako. Anasema hivyo ndivyo inavyofaa.
Pia kuna moja nitasoma kabla niweze kuwakaribisha. Nimeona kwamba kuna maoni moja amesema mazoea muhimu katika ndoa. Anasema moja, mtawasiliana kwa uwazi. Pili, mtahisiana kama kuna mabadiliko kimawazo. La tatu, anasema mazoea yanakuza mazungumzo ya kimaendeleo. Ni Kevin Otieno, Lieta Citadel. Naweza kuzungumza kupitia mtandao wa X.
Mr. Ombati anasema kwamba kuzoeana huleta upungufu wa heshima kwa ndoa, kupotea kwa mipaka, kudharau mambo ambayo yanamuumiza mwenzake, kupuuza mwonekano na tabia ya kibinafsi.
Na mmoja hapa kwa kabla tuanze, wanasema kwamba wanawake hupima wanaume mazoea kwa vitu vya kawaida. Anapika chai wakati maziwa yameanza kupanda, anaondoka kuangalia utafanya nini.
Kama utaipua.
Sema hayo ni mazoea mengine ambayo haelewi.
Naam, tuanze na Bi Msafwari. Sijui kama unaamini kwamba kuzoeana sana kuna athari ndani ya ndoa, Bi Msafwari.
Mi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba kuwe kwa kiasi. Wajua kule kuzoeana sana kunakuwa kwamba umemzoea mtu mpaka unakuta kwamba una relax, unaona huyu mume wangu nimemzoea, hata nikienda kwa mkutano nikija nimechelewa nitamwacha apike, anajua kupikia watoto. Sasa ukikuta kama imefikia kile kiasi cha kwamba unaona bwana umemzoea, umwache aingie jikoni, hapo ndio unakuta kwamba mambo yanaharibika. Umezoea, unaenda kwa mambo yako ya mikutano, umemwacha, umeacha nyumba haieleweki, mzee atoke kazini aje aingie jikoni, ndio anafanya kazi za nyumbani. Huko ndo kutakuwa mume wangu nimemzoea. Sasa ukishamzoea ndio unakuta huyu bwana anaenda. Na kwa upande mwingine unamzoea mume mpaka inakuwa hata yale mavazi hayaeleweki, si ashanioa, unamzoea, mavazi yanabadilika, unakuwa unavaa vitu visivyoeleweka. Hivyo ndio unakuta kwamba mume unamkosa kwa ajili ya kwamba wewe umemzoea. Kwa hivyo kule kuzoea mtu si vizuri, ni tuwe na heshima, kila mtu ajue upande wake na kila mtu aheshimu upande wake.
Na mfikiri hoja nzuri ambayo anajaribu kutuelimisha Bi Msafwari, lakini pia tupate upande wa pili. Miriam na tueleze. Miriam, ni ukweli kwamba mazoea yana tabu?
Wanasema kuti la mazoea ndilo ambalo linaweza kumdondosha mgema. Lakini pia mazoea yanajenga tabia. Tuangalie hizi tabia ambazo zinazojengwa kwa mazoea mazuri na kwa mazoea mabaya, hasa kwa wanandoa. Tunarudi pale kusema kuti la mazoea ndilo ambalo linaloweza kumdondosha mgema. Hakuna kitu kibaya kama kwenye jimai ukatengeneza mazoea, na hasa ikiwa mke ama mume. Mume anasema hivi, huyu kuku wa kwangu mwenyewe manati ya nini? Lakini tunarejea kusema miruzi mingi ndio inompoteza mbwa. Inafika mahali mwanamke anachoka, anasema aka ya nini, acha niondoke. Mwanaume anaanza sasa, kaondoka, kaniona mimi sina kitu, kaondoka, kaniona sina Ndipo tunaporejea yale maneno kwamba kuku wa kwangu mwenyewe manati ya nini? Ndio tunaporudi kusema tabia, mazoea ambayo ndiyo itakwenda kuzalisha tabia nzuri ama tabia mbaya. Lakini kuna baadhi ya wanawake leo hii mume karudi, ukiuliza mume wangu kanioa mwaka wa 10, mwaka wa 12, mwaka wa 13, mume anatoka anapita sebleni, mwanamke kakaa sitting room anachati. Akienda anaenda kumuuliza mume wake, kasimama wima kama askari wa motoni, za kazi za saizi. Mume anastahimili, hatimaye anasema aka shida ya nini? Anamwambia ipo siku Utajifunza. Mwanaume ukimsikia anasema ipo siku utajifunza, elewa kengere ya hatari kwenye ndoa yako ishajenga. Siku mbili tatu, kama dini inamruhusu mwanaume anaoa. Akishaoa ndo nakumbuka shuka kushakucha. Naomba Abdal na Rashidi na Lulu nilielezee kwa kuidadavua. Anaanza kutafuta kuwapigia simu ndugu na jamaa, mume wangu kaoa, sijui kaoa kwa sababu gani. Ndio tunaporudi kuti la mazoea linaweza likakudondosha. Lakini kuna mazoea yaliyokuwa mazuri ambayo ya mwanamke mkomavu anaelewa, hapa natengeneza mipaka, mume wangu nimemzoea mpaka hapa, hapa sifai kumzoea mume wangu. Natoa elimu hii kwa sababu mwezi wa 12 9 Disemba natimiza miaka 34 ya ndoa. Nimetengeneza mipaka. Huyu ni mume wangu, namzoea mpaka hapa, hapa simzoei. Wanawake wengine hawana haya, hawana soni. Leo hii anaweza kukaa akaambia shoga zake au kwenye ndugu, hivi mtaamini nyewe mume wangu ananuka mdomo? Mume yuko hapo hapo. Ndio tunaporudi kwenye lile kuti la mazoea linakwenda kumdondosha mgema. Umeona? Lakini haitoshi, atasema ha, mume wangu ana nini? Exhaust yake imepasuka, jenereta limevuja, ana nini bibi? Ukimwambia nitoe hapa mpaka Namanga hawezi. Mwanaume anapata salamu, bwana mke wako anakunadi. Aha, ananadi mimi. Kumbe yale mazoea tulotengeneza, mume hana hamu na mie. Wakati mwingine ndio maana tukasema jimai, unaweza ukageuza nyama ile ukaikaanga, ukasema jana nimemlisha mume wangu nyama kukaanga, leo hii nyama hii nitaimpikia mchuzi atakula na maamri, leo hii nitampikia mchuzi atakula na chapati, lakini nyama hii leo mimi nitaipika pilau. Sasa umeshindwa, mwanaume ndio unapomsikia na mwanamke mwingine sila kwa namnadisha mume wake huyo, hawiki atagi adonoi, yupo yupo tu. Lakini kuna watu walishanizoea mimi Mariamu kuniona nimekaa kwenye kiti kila siku tukifanya kipindi, na ndio maana nikasema sitaki mazoea. Leo nimekaa chini kwenye zulia. Sasa yani ndio maana nimekwambia mazoea. Sasa nitamkuta Mariamu, Mariamu nitamkuta kakalia kiti. Hapana.
Unasema wafanya practical yani.
Leo nimekaa kitako nikupe elimu ya mazoea. Mazoea kwenye ndoa ni sawasawa, tenganisha maji na mafuta. Elimu ya kwenye ndoa, usizoee mazoea ya tui la nazi na maziwa. Sasa leo hii kuna baadhi ya wanaume wanavunja ndoa zao wenyewe kwa sababu ya mazoea, na kuna wanawake wanavunja ndoa zao wenyewe kwa sababu ya mazoea. Mazoea haya ndio maana wanasema ukicheza na mbwa utaingia naye mpaka msikitini. Haitoshi, kuna mtu anaweza kukwambia, yani mimi Mariam Migomba simuelewi mume wangu ananuka jasho la aina gani, ananuka jasho la jana, ananuka jasho la juzi, ananuka. Ni kwa sababu ya mazoea. Mume wako unayempenda huwezi kusikia jasho lake asilani abadani katu, lakini ni kwa sababu ya mazoea. Umeona? Leo hii tufike mahali jamani, hizi ndoa ziweze kudumu. Hata watoto wetu wanapoingia kwenye ndoa tuwaambie, mume anatoka safari, anajua kabisa chumbani kwangu kitandani pasipotandikwa shuka ina mistari ya kijani, basi kuna mistari meusi, kuna mistari ya kijani, kuna mistari ya bluu. Hajui kusema mume wangu kaenda safari karudi, basi leo kitanda nitandike shuka nyekundu, shuka nyeupe, nitachukue maua nitupie hata ya kopa, nitoke pale nimpokee mume wangu, mume wangu ameingia. Lakini watu ukimwona amempokea mume wake ameingia, ujue sikio mume ana pesa, ama mume alimwahidi pesa, ama hivyo. Sasa inafika mahali mume hapokelewi hata mfuko, anayepokea mfuko msichana. Anarudi safari, mume wako akukute mlangoni umesimama. Nitamani nionyeshe live. Mume amesimama, ameingia, mkumbatie mumeo, muhagi, mfanye hivi, mume wangu umerudi. Sasa leo hii mwanamke huyo hana. Anasema, dada mpokee baba huko karudi. Ashafunguliwa geti, baba anapokelewa, baba mfuko, anaingizwa chumbani.
Ndio mazoea
Akishaingizwa chumbani anaikuta shuka ile ile aliyoiacha, na ndio shuka hiyo hiyo ipo.
haya. Miriam.
Mwanaume yule hajui kusema leo kuna maji ya moto nitawekewa, hakuna, anakuta maji yale ya baridi. Hayo yote ni mazoea, lakini mwanasema he, Anashangaa leo amepokelewa, kuna shuka nyeupe, kuna maua ya kopa amewekwa, amekumbatiwa. Hivi hayo mahaba unafikiri utamgaia nani?
Naam.
Mume wangu hata mwanaume hawezi kufikiria kusema kwamba hapa mimi mume wangu, mwanaume wangu atakwenda kwa mtu mwingine.
Miriam. Sawa Miriam. Haya, kwa ajili ya muda nadhani maneno ya Miriam yameumiza sana kina Faiza na Ombezi. Wanasema amalize, amalize, maanake ni jambo ambalo wanalifanya, wamezoeana sana.
Lakini pia nasema kwamba kwa sababu ya muda, lakini Mariam takwambia kwamba ningependa sana Jumamosi ijayo Rose Kiwai tuendeleze na utupe kwa mifano mingi, maanake ni maneno mazuri unayozungumza ambayo ni ya kimsingi.
Atuonyeshe.
Tungeomba kwamba Jumamosi ijayo
Sasa kama leo tumeweza kumuona amesema kwamba amezoea kukaa kwa kiti, leo amekaa chini. Pia sisi weekend ijayo tutatafuta mahali tukae.
Tukae chini.
Tusizoee kukaa juu ya meza.
Sema mtazamaji, mafunzo mazuri yataendelea juma lijalo. Mazoea mipaka yake ni ipi?
Rashid, kuna msichana mmoja anaitwa Riziki, mume wake ni Bashekh, anasema mwambie Miriam amalize, sio wanaume wa sasa. Natumai Bashekh amesikia. Kwa heri mtazamaji.